Alright, tunamaliza mwaka au tunaanza mwaka 2026 kwa kuelewa majambo ambayo yamekaa miaka 8, zaidi ya miaka 8 ambapo tulikuwa tunajua kwamba walioachana kwenye mahusiano au kwenye ndoa kwamba haikuwa ndoa. Irene Uwoya ameamua kupigisha shoti na waya mwekundu na kulipua kabisa transformer. Hii kubwa hii. Bana, karibu sana. Mimi naitwa Abdi Millionaire aka Mnambanamba na hii ni Mnambanamba channel. Ukitaka kunifollow kwenye Instagram natumia Abdi Millionaire. Please make sure unabonyeza subscribe button na like button pia na comment. Uache comment mzee hizi ili tuweze kwenda sawa. Maana sasa hivi tunaanza mwaka fresh. Yaani tuko tumeshatoa kabisa vitu vyote ambavyo vilikuwa mwaka 2025, tunaanza mwaka mpya na vitu fresh, na yale ambayo yalikuwa makando kando ya zamani tumeshayajua, so we dropped out. Tuna clean up, tuna format kama zile hard disk. Wenzangu ambao mnatumia makompyuta mnajua hard disk au external au flash zinatakiwa zifomatiwe ili ziwe vizuri kabisa, ziwe yani kama tunaanza upya vile. Irene Uwoya ametamka kwamba hakuwa kwenye ndoa, hajawahi kufunga ndoa na Dogo Janja. Nyie mnamuelewa Dogo Janja, kaanza mziki siku nyingi sana. Si mnajua tena mziki umemtoa sana huyu dogo, na sasa hivi sio dogo tena, anaitwa Janjaro mzee wa Ngarinaro. So kwenye kipindi cha A-List ametamka maneno makali, maneno ambayo Watanzania wengi walikuwa hawajui. Ameamua kulipua tu transformer na shoti, tena shoti ya waya mwekundu ule, liwe na liwe. Kaulizwa kwamba mahusiano yako au ndoa yako ya Dogo Janja na wewe vipi, ilikuwaje? Anasema hajawahi kuolewa. Makaratasi yako wapi? Kakanusha, kakana katu katu na kachana chana makaratasi yote. Chana chana, hakuna, haikuwa ndoa, haikuwa. Sasa imepita miaka 8, 8 years, ambapo Watanzania walikuwa wanajua au walikuwa wakijua kwamba Irene Uwoya na Dogo Janja walishawahi kuwa kwenye ndoa na bahati mbaya wakaachana. Hii ndoa nakumbuka, aliyekuwa anasimamia kwa nguvu zote alikuwa ni Mheshimiwa Babu Tale ambaye sasa hivi ni mbunge wa Morogoro Kusini kule. Bana, sasa hii sijui tumuulize Babu Tale au wananchi mnasemaje? Mnasemaje tumuulize mheshimiwa bana, mheshimiwa ulisimamia hii ndoa ya Dogo Janja. Bana, vipi? Yani na sasa hivi tunajua kwamba kumbe haikuwa ndoa. Yani ilikuwaje? Why did you play that part? You as we respecting you, umekuwa ni manager mzuri kutoka kwa mwanamuziki wetu mkubwa duniani, sio Afrika tu, mkubwa duniani, Diamond Platnumz. Na umekuwa ni mtu wa kuaminika. Sasa ulikwenda ukawaaminisha Watanzania kwamba hii ni ndoa ya watu wawili, unamsapoti mdogo wako kutoka kwa ndugu yako Madee pale, kwa sababu Madee ndo amemlea Dogo Janja. Kwa hiyo sasa, yani you came out on the whole thing, nadhani ilikuwa Oktoba ile wakati ndoa hii inafanyika, mwaka 2017. So katika hiyo miaka 8 iliyopita Watanzania wengi sana walikuwa wanaamini na kuamini kwamba bana Dogo Janja na Irene Uwoya wako kwenye ndoa na walikuwa kwenye ndoa ambayo ilikuwa inajulikana kwa Watanzania wote.
I'm just so surprised kwamba why now na kwa nini ameamua kuongea ukweli na ukiangalia ile ni ukweli, kwa sababu kwenye ile A-list yao ambayo walikuwa wanazungumza, unajua walikuwa wamepewa, yani wamepeana kwamba waongee ukweli, truth, yani what happened, na tulikuwa hatujui. Nikiruka story kidogo kwa Auntie Ezekiel na yeye kwamba ameolewa. Hizo tumesikia rumors, lakini wenzake walikuwa hawajui kwamba yani ndoa ishafanyika na ndoa imefanyika kama vile ndoa ya mkeka vile. Kiislamu sio kwamba ndoa ya mkeka, Kiislamu ni jambo zuri sana, jambo la kheri la mtu anapoamua kuoa. Tena mtu anapoamua kuoa au kuolewa, inatakiwa wafungishwe ndoa haraka iwezekanavyo. That's how Islam is. So hiyo wenzake wamemcheka kwamba yani why did it happen just very, na pretty much vitu ambavyo vilikuwa havijulikani, watu walikuwa hawajui kutoka kwa mastaa wao, wamevijua. Na tunaanza mwaka mpya tukiwa tuko fresh kabisa. You know what? Please make sure una subscribe my channel Mnambanamba. Mimi naitwa Abdi Millionaire aka Mnambanamba. Unaacha comment hapo, acha comment yako tuweze kuliweka sawa kabisa vizuri, ili tuweze kunyooka. Yani tuanze mwaka 2026 with a fresh start, man. You know what? Why Irene Uwoya ameiweka hii siri kwa muda mrefu na yeye ni mtu wa Mungu? Irene Uwoya 3 years back ameanza kuwa ni mtu ambaye akamrudia Mungu na anakuwa anafundisha mafundisho ya kimungu na ni amekuwa ni mtoto mzuri, yani no, mwanamke mzuri, sio mtoto tena, mwanamke ambaye amesimama kwenye njia ya Mwenyezi Mungu kuwafundisha watu neno la Mungu. Why did you keep that secret kwamba ile haikuwa ndoa? Na Watanzania wengi sana waliamini kwamba wewe na Dogo Janja ile ilikuwa ndoa, na you went everywhere, na mkaa mnaonyesha mahaba mazito kwamba nyie ni wanandoa. I mean, yani mlitufool. Did you fool us Tanzanians that okay, so that it was not marriage? I mean, how do we really look at you now? I mean, tutakuamini vipi sasa hivi wa Tanzania au vijana wa Kitanzania au upcoming au hao watu ambao unawafundisha neno la Mungu, au kama wewe umemrudia Mungu, why you didn't came out in public before kusema kwamba hii jamani haikuwa ndoa, hii ilikuwa jambo letu fulani? Lakini pia mimi I've got question kwa Babu Tale ambaye ni mbunge wa Morogoro Kusini. Blaza, yani blaza, you came out, yani wewe ndio ulikuwa umeshikilia kabisa, yani wewe ndio kama ulikuwa mshenga the whole thing, na watu walikuwa wanajua ndio unamwezesha mdogo wako, everybody knew that. Lakini kusikia kwamba ile haikuwa ndoa na umewakazia kabisa macho Kajala, Jacqueline, na yani it's like umekaza macho kabisa kwamba no, hii haikutokea na sijawahi kuolewa na Dogo Janja. Yeye ana recognize ndoa moja tu ambayo ni ya kutoka kwa mtoto wake Krish, baba yake Krish, yani ndo ana recognize hiyo na katamka kwamba I just don't get it, like I can't get it, like Irene Uwoya, yani message yako ilikuwa nini kwamba wakati unatamka kwamba una recognize ndoa ya mume wako ambaye ni baba yake Krish, kwamba ilifungiwa, ana recognize ile ya kanisani iliyofungwa kanisani, tena akataja St Joseph, St Joseph, St Peters, I think, yeah, you know what. Lakini cha kujiuliza, kwa nini imepita miaka 8? Miaka 8 watu hawajui. Kwa nini hukuweza kuiongea hii story? Na wewe ni kioo cha jamii. I mean, you are a public figure. People follow you, people love you. You know, you are very beautiful woman. Hujawahi yani ulikuwa unalala Usingizi mzuri kabisa na hiyo siri kwamba kitu ulichokifanya kilikuwa kitu cha kweli na mlikiweka public kwamba hichi ni kitu chenye muonekano fulani. You know what? Me, I'm just saying it. Me Mnambanamba, me I just say kwa sababu unajua jamii inakuwa sometime inapotoshwa kiasi kwamba yani we don't know who to trust now. Kwa sababu gani? Bongo Movie na Bongo Flava, wasanii hawa wote wakikutana wawili, please, wakikwambia kitu fulani, wakikwambia jua linawaka nje, make sure unafungua pazia, unaangalia kweli jua linawaka. Maana unaweza ukatoka nje ukanyeshewa na mvua mzee na suti yako. So make sure kwamba unaangalia, unafungua pazia, check, kwa sababu hawa watu Bongo Flava artist na Bongo Movie, don't trust them, usiwaamini kabisa, maana ukiwaamini tu umeumia. So you know what, please make sure una follow me kwenye Instagram, natumia Abdi Millionaire AK Mnambanamba, na kwenye YouTube Mnambanamba channel. Please, tunaanza mwaka mpya vizuri sana, na please make sure I wanna finish with this one. Tukiachana na Irene Uwoya na Dogo Janja, please jamani, tunawashukuru sana mbunge wa mwisho wa reli Kigoma, Baba Levo. You know what? Umefanya jambo la maana sana kumchukua mama ambayo jamani, nataka mjifunze kutoka kwa Baba Levo. Baba Levo alikuwa chawa wa Shilole, lakini sasa hivi Shilole anapata maisha kwa Baba Levo. That's how it goes. Yani unapokuwa unamsupport mtu na mtu anakuja kukusupport before. So you know what, me I gotta go, man. Thank you so much for watching me, and then God bless you. And please don't drink and drive. This is the new year. Tunaanza mwaka vizuri kabisa, mwaka 2026. I think kama watu wote tukianza vitu vipya, basi maisha yatakuwa vizuri sana. Thank you so much. Mimi naitwa Abdi Millionaire AK Mnambanamba. Please make sure una subscribe na unaacha comment kwa nini Irene Uwoya amekaa na siri hii kwa miaka 8. Thank you so much. Peace na upendo mwingi sana. I gotta go.